Novemba mwaka jana, wanafunzi milioni 1.2 wa gredi ya sita walifanya mtihani na mipango ya serikali ilikuwa wote asilimia 100 wajiunge na shule za awali za sekondari kwa masomo ya gredi ya saba. Lakini sasa Wizara ya Elimu imerekodi kati ya wanafunzi 900,000 na milioni 1 ambao wamesajiliwa kuendelea na masomo.
And that's why we are now applying a multi-agency approach where we are requesting the chiefs and assistant chiefs, the Interior Ministry to assist each other with my officers on the ground to make sure that each and every child gets into a junior secondary school.
Bado haijabainika iwapo baadhi ya wanafunzi hao ni waliotajwa na katibu wa elimu ya msingi Belio Kipsang kama waliopanga njama na baadhi ya walimu na kusajiliwa kwa mtihani wa darasa la nane katika juhudi za kuukwepa mtaala mpya wa CBC. Waziri Machogu hata hivyo amesisitiza kuwepo kwa nambari maalum za NEMIS za kuwatambua wanafunzi binafsi kutazuia uwezekano wa njia ya mkato kufanikishwa.
Any parent transferring his or her child to another school, probably from level 7 to 8, that will not be acceptable. And within the NEMIS system, it will not be accepted, it will not be captured.
Machogu ambaye alikuwa akizungumza baada ya mkutano na walimu wakuu wa vyuo vya anuwai aliwapa changamoto kubuni mtaala mpya ambao utawapa wanafunzi ujuzi wa kisasa unaohitajika humu nchini na ng'ambo.
So we are encouraging institutions to have at least 80% technical and probably about 20% business courses.
Waziri Machogu vile vile ameahidi kuwa serikali itajali maslahi ya kifedha ya walimu wa vyuo vya anuwai na kujenga vyuo hivyo katika kila eneo bunge nchini. Kufikia sasa maeneo bunge 58 hayana vyuo vya mafunzo anuwai. David Kagina, K24, Nairobi.